Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Ni kusini mwa Tanzania, hapa ni mkoani Lindi. Kipindi cha Ijue NSSF wiki hii kimejikita Lindi ili kukuhakikishia wewe mtazamaji unufaike na elimu ya hifadhi ya jamii kuhusu majukumu ya mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF na huduma zinazotolewa na mfuko katika ofisi ya NSSF mkoani Lindi. Mkoa wa Lindi unakamilishwa na eneo la kilomita za mraba 67,000 ambalo ni sawa na asilimia 7.1 ya eneo la Tanzania bara. Hata hivyo, karibu asilimia 27 ya eneo la mkoa huu lipo chini ya mbuga ya Selous, yaani Selous Game Reserve, ambayo iko magharibi mwa wilaya ya Liwale. Pia unapakana na mkoa wa Pwani upande wa kaskazini, Morogoro na Ruvuma upande wa magharibi, na upande wa kusini ni mkoa wa Mtwara. Si hivyo tu, mkoa huu kwa sehemu kubwa eneo lake umepakana na bahari ya Hindi kuliko mkoa mwingine wowote ulio na bahari. Zipo shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazofanywa na wakazi wa mkoa huu ambazo pia zinachangia kwenye pato la taifa kama vile utalii, biashara, viwanda, kilimo, mifugo, uvuvi, uvunaji wa chumvi na madini, kama anavyoeleza mkuu wa mkoa wa Lindi Mheshimiwa Zainab Telack.
Mkoa wa Lindi ni mkoa ambao umepata bahati kubwa ya kulala kwenye eneo kubwa la bahari kuliko mikoa yote ya Tanzania ambayo inapakana na bahari. Kwa hiyo hiyo kwetu sisi Wanalindi ni fursa kubwa sana. Tuna madini yote isipokuwa almasi na tanzanite. Tunapakana na lango la hifadhi ya Selous, lakini pia hifadhi ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo upande wa pili, utalii wa wanyama kwenye mkoa wetu fursa ni kubwa sana. Na tumekuwa tukipata watalii wengi ambao wanakuja kwa ajili ya kuangalia maeneo hayo. Na kule Kilwa baharini tuna eneo ambalo bahari inapakana na mto, na pale kuna viboko wengi sana. Kwa hiyo kuna maajabu kwamba tuna viboko ambao wanaishi baharini.
Kutokana na uwepo wa shughuli zote hizo za kiuchumi katika mkoa wa Lindi, basi na shaka huduma za hifadhi ya jamii zina umuhimu usiomithilika katika kujenga kesho yenye uhakika wa kipato na maisha bora, wakati ambao uwezo wa uzalishaji utapungua au kuondoka kabisa miongoni mwa wanajamii. Hivyo hii leo kipindi cha Ijue NSSF kinakupitisha katika kufahamu huduma zinazotolewa na ofisi ya NSSF mkoa wa Lindi, ambapo jukumu hilo lipo mikononi mwa meneja wa NSSF mkoa huu Bwana Juma Namuna, na hapa yeye anaanza kueleza huduma na majukumu ya mfuko katika mkoa huo.
Kwa ujumla tunayo majukumu makuu manne. Jukumu la kwanza ambalo mkoa wetu wa Lindi tunatekeleza ni kuhakikisha tunawaandikisha au tunawasajili waajiri pamoja na wanachama. Katika kutekeleza jukumu hili tunatoa elimu kwa waajiri pamoja na wanachama kwa kuwatembelea katika maeneo yao ya kazi. Jukumu la pili ni kukusanya michango kutoka kwa waajiri na wanachama. Jukumu letu la tatu ni uwekezaji. Kama mfuko, mkoa wa Lindi umewekeza katika viwanja ambavyo viwanja viko katika maeneo ya Mongo Beach pamoja na Mabano Beach, manispaa ya Lindi. Jukumu letu la nne na la mwisho, kuhakikisha tunalipa mafao kwa wanachama.
Kama tunavyofahamu, maisha ya kila mmoja hutegemea kazi anayoifanya ili kujipatia kipato cha kukidhi mahitaji mbalimbali ya kibinadamu ambayo ni muhimu kwa ajili ya ustawi wao na familia kwa ujumla. Lakini jambo kubwa la kuendelea kulikumbuka kila dakika, saa na siku ni kwamba kila jua linapozama, umri unaongezeka na uzee unakaribia. Si hilo tu, Pia tunapaswa kujiandaa kukabiliana na majanga ambayo yanasababisha umasikini wa kipato. Ndiyo maana NSSF katika kuhakikisha wananchi wanafikiwa na huduma za hifadhi ya jamii kila mahali, imeweka ofisi katika mkoa wa Lindi ili kila mmoja aweze kunufaika na huduma muhimu za hifadhi ya jamii kwa wananchi waliopo katika sekta binafsi na sekta isiyo rasmi. Huduma hizo zinazotolewa na mfuko ni pamoja na mafao mbalimbali yakiwemo ya muda mfupi kama vile mafao ya upotevu wa ajira, msaada wa mazishi, mafao ya matibabu na mafao ya uzazi. Kadhalika yapo mafao ya muda mrefu ambayo ni pensheni ya ulemavu, pensheni ya urithi na pensheni ya uzee, ambapo yote hayo yana lengo la kuifanya jamii kuwa na maisha bora yenye furaha na kuondoa kabisa jamii tegemezi na yenye mashaka. Ofisi ya NSSF mkoa wa Lindi ina wajibu wa kulipa mafao mbalimbali kwa wanachama kwa kufuata sheria, taratibu na vigezo vilivyowekwa ili kuhakikisha mafao hayo yanalipwa kwa mwanachama anayestahiki, ikiwa ni utekelezaji wa jukumu la msingi la NSSF la kulipa mafao kwa wanachama, hasa kwa kuzingatia kuwa kazi zinazofanywa na wanachama hao itafika siku zitakoma kutokana na sababu mbalimbali, kama anavyofafanua meneja wa NSSF mkoa wa Lindi.
Mwanachama anapofanya kazi hawezi kufanya kazi milele. Itafika wakati atastaafu, itafika wakati mkataba utakwisha, au atahitaji mafao ambayo aidha atakuwa ni baada ya kazi au akiwa kazini. Kwa mfano, mwanachama kama amefanya kazi kwa kipindi cha zaidi ya miaka 15 au miezi 180 na amefikisha umri wa kustaafu, aidha kwa lazima au kwa hiari, anapata pensheni ya kila mwezi. Hivyo tunawajibika kumhudumia kwa kumlipa mafao hayo, ambapo mafao atapata kwa mkupuo wa awali, alafu baada hapo atapata mafao ya kila mwezi. Yapo mafao mengine ambayo atayapata huyu mwanachama akiwa kazini au baada ya kuondoka, tunaita mafao ya muda mfupi. Yapo mafao pia ya uzazi kwa kina mama ambayo inamtaka mwanachama awe amechangia miaka 3, na katika miaka hiyo mitatu angalau michango 12 awe amechangia karibu na kipindi ambacho anatarajia kujifungua.
Huduma zinazotolewa na NSSF katika mkoa wa Lindi zinasaidia sana kwa wanachama waliopo katika sekta binafsi kwa sababu inawapa uhakika wa kuwa na kipato cha uhakika hata baada ya kutoka katika ajira zao. Kutokana na umuhimu huo, waajiri wa sekta binafsi wanaohudumiwa na NSSF mkoa wa Lindi wanajisikia fahari kwa wafanyakazi wao kuwa wanachama wa NSSF kwa sababu wanapata huduma nzuri na wanazostahiki kuzipata, hivyo manufaa ni makubwa kwao.
Huduma za NSSF kwa mkoa wa Lindi zinasaidia sana na zinawasaidia wafanyakazi, inawafikia vizuri na wanapata huduma ambazo wanastahili kutoka NSSF. Kwa hiyo hizi huduma za hifadhi za jamii ndio inahifadhi wanajamii wenyewe. Kwa hiyo zina umuhimu sana na zinahitajika. NSSF wanajitahidi kuzifikisha kwa jamii kwa sababu private sector usikii sana analalamika kuhusu kwenye huduma ya jamii, wakina mama wanapata pesa zao, wanapata msaada wanaohitaji. Hata wafanyakazi wangu wengine wapo ambao wamenufaika kwenye huduma hizo hapo.
Kama kwa unajua ni binadamu na iko time unachoka, lazima uangalie kitakusaidia baadaye. Usipochangia kila wakati huwezi kulipa kwa mara moja. Kama kweli mmepanga kufanya kitu chako kama kampuni iweze kwenda iwe kubwa na watu wana imani na kampuni yako, hii vitu lazima automatically ufanye. Lakini kama unategemea na kampuni kubwa alafu na vitu kama hivyo, sidhani kama unaweza kwenda kokote. Kwa hiyo mimi nafikiri kama umeamua kufanya kitu kama kampuni, weka kile kitu kwenye mfumo, wafanyakazi kila mmoja alipwe haki yake, na hiyo automatically inawapa motisha kufanya kazi kuliko mtu anakuja kazini akijua hajalipiwa mafao yake, michango haiendi, unajikuta unapita kwenye njia isiyo sahihi. Kwa hiyo mimi nafikiri hata si kwa imani, mwisho kubaliana tekeleza, kwa imani nao unapata baraka.
Pamoja na hilo, sheria imeagiza kila mwajiri katika sekta binafsi anatakiwa kuhakikisha anaandikisha kila mfanyakazi anayemwajiri na atakayemwajiri katika mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Na kama hiyo haitoshi, sheria inamtaka kuwasilisha michango kwa wakati kila mwezi ili kuepuka adhabu na usumbufu unaoweza kujitokeza. Meneja wa NSSF mkoa wa Lindi anaeleza kwa kina Kuhusu jambo hilo.
Mwajiri unapoanza shughuli, ni wajibu wako kuhakikisha taasisi yako kama ni kampuni imesajiliwa na NSSF. Ni wajibu wako kuhakikisha wafanyakazi wako wamesajiliwa katika mfuko wa hifadhi ya jamii. Ni wajibu wako kuhakikisha michango unaiwasilisha kwa wakati, kwani kwa kuchelewa kupeleka michango kwa wakati utapata adhabu ya 5% kwa kila mchango, kwa kila mwezi wa mchango huo ambao utakuwa umechelewesha. Lakini pia kuna adhabu ya pesa pamoja na kifungo kwa kushindwa kutekeleza wajibu wa kuandikisha wanachama, aidha mojawapo au vyote kwa pamoja. Hivyo, kwa kuepuka usumbufu wa aina hii, ni vyema kila mwajiri katika eneo lake la kazi yake akatekeleza wajibu wa kisheria bila kushurutishwa.
Mtazamaji, kusudi kuu la mifumo ya TEHAMA ni kutoa huduma sahihi na kwa wakati unaofaa. Ndiyo, ni ukweli usiopingika kuwa utumiaji wa mifumo ya TEHAMA unatoa fursa nyingi kwa watumiaji. Vilevile, mifumo ya TEHAMA huwaweka karibu kati ya mtoa huduma na mpokeaji wa huduma. Hivyo NSSF katika kuhakikisha inaendelea kusogeza na kutoa huduma bora zinazokwenda na wakati, imeweka mifumo mbalimbali ya TEHAMA inayomruhusu mwanachama na mwajiri kupata huduma mbalimbali za NSSF kupitia programu maalum ya huduma kwa mwajiri, yani Employer Portal, na mifumo binafsi ya mwanachama, yani Member Portal, pamoja na application ya simu inayojulikana kama NSSF Taarifa Mobile App na huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi inayotambulika kama NSSF Taarifa SMS, ambapo zote hizi zinalenga kusogeza huduma karibu na wanachama, waajiri na wadau mbalimbali kujihudumia wenyewe popote pale walipo bila ya kulazimika kufika katika ofisi za NSSF.
Ile employer portal actually imesaidia, imeleta NSSF huduma ya hifadhi za jamii kiganjani, yani mkononi, kwa sababu ile portal unatumia kwenye kompyuta kama hapa nilokuwa nayo, kwenye simu, na wafanyakazi sasa wanakuwa wana uhakika na michango yao. Anaweza kawa na simu yake akaingia pale akaangalia amechangiwa lini, balance yake ikoje, kama hajachangiwa. Ni rahisi kupata feedback kwa sababu inakuwepo pale kwenye simu, yani ipo tu kiganjani, ni NSSF kiganjani kabisa.
Siku za nyuma sisi mhasibu kulipia tu ile michango kwa mwezi anaweza kutoka lisaa zima kwenda kutafuta fomu kujaza, lakini kwa sasa hivi anajaza tu kwa mfumo wa kielektroniki, anajaza akiwa hapa hapa. Kuna mfanyakazi mpya anamsajili, mfanyakazi amaliza mkataba wake anamtoa kwenye mfumo. Kwa hiyo sisi tunarahisishia sana, na hata kutaka kujua mtu amechangia muda gani, kiasi gani, iko vipi, unaweza kucheki akaunti ya mtu kama kuna makosa ulifanya labda kwa mwezi fulani au kusoma, unaona. Haupati muda tabu mtu kutoka hapa kwenda kuchoma mafuta kwenda NSSF kutaka statement, hivyo vitu vyote virahisishiwa.
Kuna usemi usemao wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia. Msemo huu unaikumbusha jamii, hasa wakati katika umri wa ujana, kukumbuka kuwa wanapaswa kujiandaa mapema katika masuala mbalimbali ikiwemo maisha ya uzee, kwa sababu ndio umri ambao hutegemea zaidi huduma za hifadhi ya jamii na huambatana na changamoto za kiafya. Hivyo ni muhimu sekta isiyo rasmi kujiunga na kuchangia katika mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF ili kujiandaa mapema kukabiliana na majanga hayo ambayo usipojiandaa mapema itakuwa ni majuto makubwa siku za usoni ambazo hazikawii kufika. Chukua hatua sasa ya kujiunga na NSSF. Uanze kuchangia leo na siku zote. Meneja wa NSSF mkoa wa Lindi ana ujumbe mahususi kuhusu hili.
Ningependa pia kutoa wito kwa wajasiriamali, bodaboda, mwenye genge, mwenye garage na mtu yeyote anayejishughulisha katika shughuli binafsi ambaye yeye inampelekea kupata kipato chake cha kila siku, kujiwekea akiba. Ni vyema akajiunga na hifadhi ya jamii ili aweze kunufaika na mafao yanayotolewa na mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii, yani NSSF. Hivyo wewe mjasiriamali, ni wakati sahihi sasa, jiunge na NSSF uweze kunufaika na mafao yanayotolewa ili hapo baadaye na wewe watu waweze kukuita kwamba unatakata kwa sababu unanufaika na pensheni yako ya kila mwezi.
Kwa nukta hii Bila shaka mtazamaji, utakuwa umejitwalia elimu na kuongeza uelewa kuhusu majukumu na huduma zinazotolewa na Ofisi ya Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF katika mkoa wa Lindi. Usikose kufuatilia na kutazama kipindi chako pendwa cha Ijue NSSF. Kwa maelezo zaidi, tafadhali piga simu bure nambari 0800116773 au barua pepe yetu customercare@nssf.go.tz, na vilevile tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii @NSSF Tanzania. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye.